Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Mtazamaji wa Rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV, karibu sana hapa Sports Info. Mijadala mbalimbali ndio kitu ambacho huwa tunaendesha, na leo hii tunaangazia mafanikio safari ya Simba na Yanga kwenye CAF Champions League msimu huu wa 2023-2024. Wote wameingia kwenye hatua ya quarter final kwenye CAF Champions League.
Yes. Kabisa.
Ni jambo la kujivunia. Lakini mtaani huko kuna ubishani kidogo, au pia mijadala ni mingi sana, kila mmoja akisema sifa hapa apewe nani, sifa apewe nani.
Mijadala ni mingi kweli kweli. Kabisa.
Sasa pointi ya msingi leo tunaenda kuendesha mjadala huu na tunaenda kukupa faida kubwa, kitu ambacho inabidi ufahamu ni nani wa kupewa sifa.
Kabisa.
Kila ambacho tunakiongelea hapa chini kuna ukurasa hapo wa kuweza kuachia komenti yako.
Wa maoni.
Fanya kucomment ili uwe namba 1 pia kupata habari zetu na kisha subscribe. Naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu Clinton Epimack. Bwana Clinton Epimack, tujipe hongera kwanza wa Tanzania kiujumla.
Namba bwali.
Timu zetu mbili zimeingia kwenye hatua robo finali michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Klabu Bingwa Afrika.
Kabisa. Kabisa. Barani Afrika.
Sasa ni nani wa kupewa sifa zaidi?
Yes.
Kwa sababu tunaona nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili msimu huu ni Tanzania peke yake. Hiyo tumeshazoea kwenye mataifa makubwa ya kisoka, Morocco tumeona hiyo ikitokea na kadhalika.
Kabisa.
Nani wa kupewa sifa kwenye ile? Maana ubishani umekuwa mkubwa. Ukipita katika vijiwe vya kahawa tunafahamu inaongelewa soka tu. Ukipita katika vijiwe mbalimbali huko unafahamu kwenye bodaboda ubishani umekuwa mkubwa, vijiwe vya magazeti na vitu kama hivyo.
Kabisa. Yes, kabisa. Ukweli lazima tuseme na pasipo kuweza kuficha ficha hata kidogo, kama ambavyo ilivyo kwenye maisha ya kawaida unavyokuwa nyumbani. Kama mtoto akifaulu bwana, kipindi cha zamani kile mtoto kwenda chuo ilikuwa si mchezo. Bwana, mtoto wa fulani amefaulu kwenda chuo, kwanza sifa.
Ilianzia darasa la saba kwanza, tukufaulu darasa la saba ilikuwa big issue.
Yes. Kwanza sifa kabisa, Babu Ali wa kwanza kabisa lazima baba wa nyumba, baba mwenye nyumba ndio atakuwa wa kwanza kuweza kupokea pongezi, kwa sababu yeye ndo amefanikisha kila kitu, ndio amechonga ramani, ndio ameweka njia kuona namna gani ambavyo yule mtoto anapata mafanikio ya kwenda chuo.
Kweli.
Kama kulipa ada alikuwa anahangaika, kama labda kununua sare za shule, madaftari, kumpa hela ya kula shuleni na kadhalika wa kadhalika. Lakini sasa tukirudi kwenye upande wa football hususan hapa nchini Tanzania, mtu wa kwanza wa kuweza kupewa pongezi za Young Africans na Simba Sports Club kuandika rekodi kwa mara ya kwanza kwa upande wa Tanzania kuweza kuingiza timu mbili katika hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, si mwingine ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, na kwa jina ni Wallace Karia, mwamba kabisa ambaye anaupiga mwingi kweli kweli, ni rais wa football Babu Ali.
Yes.
Lakini mbali na yeye ni pacha yake mwingine Athumani Nyamlani, ambao ndio mara nyingi zaidi wako pamoja kwa ajili ya kuweza kupeana ushauri. Ni makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Sasa.
Kwa hiyo hawa watu wawili Babu Ali ndio watu wa kwanza kuweza kupewa pongezi kubwa zaidi, kwa sababu wao ndio baba wa mpira hapa nchini Tanzania. Kila kitu ambacho unaona kinaratibiwa ipasavyo, hawa ndio wakuu ambao wanaongoza msafara wa mafanikio ya soka hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa all in all, yote kwa yote, hawa wamba wawili hawa, Wallace Karia rais pamoja na Athumani Nyamlani makamu wa rais, wanaopiga mwingi kweli kweli Babu Ali.
Sasa. Makamu. Sasa kuna mtu atakuwa anajiuliza kwa nini labda kwa yapi ambayo ameyafanya mpaka anapelekea safari hii ya mafanikio. Kuna mwingine atakwambia vilabu vyenyewe vijitahidi, kuna mwingine atakwambia tunaona uwekezaji wa vilabu kwenye hilo.
Kabisa.
Labda hii inakuja vipi?
Yes, hii inakuja Babu Ali kama ambavyo nilizungumza awali, kwa mwanafunzi ambao amefaulu kuna mchango kwa watu mbalimbali, lakini mchango wa kwanza unatoka kwa mzazi ambaye ni baba wa huyo mtoto. Maana kwa shuleni kuna mwalimu, kuna Wanafunzi wenzake, lakini pia kuna yeye mwenyewe jitihada zake binafsi. Lakini kwenye football nao iko hivyo hivyo kwamba kuna sababu nyingi zaidi, yani kuna watu ambao wamewekeza nguvu na michango yao kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri, lakini kwa ukubwa wake watu wa kwanza ambao wanapaswa kuweza kuzipokea hizi pongezi na waendeleze yale ambayo wako nayo na maono yao kiujumla ni Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani. Cha kwanza Babu Ali, hawa ni mapacha ambao hawafanani kisura, lakini fikra zao, mawazo yao yanafanana na ni chanya zaidi kwa soka letu la Tanzania. Kwanza kabisa ni kuweza kuruhusu wao kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Simba na Yanga au ligi yetu kuweza kupokea wachezaji 12 wa kigeni. Hii ndio imeleta chachu kubwa zaidi ya timu zetu kuweza kufanya vizuri kwenye soka la Afrika, Simba na Yanga. Tumeona namna ambavyo wachezaji wetu ambao ni wageni wale 12 12 kwa kila kikosi ndio wamefanya vizuri zaidi kwenye haya mashindano. Tukizungumza kwa upande wa Young Africans ambaye Pacome ameweza kufunga mabao matatu mpaka hivi sasa ligi ya mabingwa na assist moja. Ukimtazama anatoka wapi? Anatoka Ivory Coast. Kwa hiyo mawazo ya Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani kuweza kuruhusu ligi yetu kuweza kupokea wachezaji 12 ndio imeleta chachu kubwa zaidi. Kwa haya mawazo yao yamekwenda kutengeneza njia au kutengeneza ramani kwa vilabu vyetu kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Jambo la pili, Babu Ali, hawa wametazama namna gani ambavyo ligi yetu itakavyokwenda kutazamwa zaidi, hususan katika mambo ya kibiashara. Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani ndio wamesimamia mchakato mzima wa Azam TV kuweza kuchukua haki miliki, na mechi 240 zote Babu Ali za ligi kuu ya NBC zinaoneshwa mubashara kabisa. Haijalishi timu gani na timu gani, ambao ukitazama kwa hivi sasa barani Afrika kuna baadhi ya ligi hazipaswi, yani hawapati haki ya kuweza kuoneshwa mechi zote, haijalishi kwamba timu gani ambazo zinakutana. Mara nyingi wanaonyesha timu kubwa zaidi. Lakini Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani wameweza kufanikisha hilo kwamba mchakato umekwenda vizuri kabisa na Azam TV hivi sasa wanaopiga mwingi mechi 240 zote Babu Ali za ligi kuu za msimu zinaoneshwa.
Sawa sawa.
Lakini mbali na hilo la tatu Babu Ali ni kwenye masuala ya maokoto, maana kama ambavyo tunafahamu
Hapo ndo kwenye pointi ya msingi.
mambo hayawezi kwenda pasipokuwa na maokoto. Hawa Azam TV walivyoingia wameweka mzigo mkubwa sana kwenye ligi yetu. Na hii inapelekea kwamba ligi inavyotazamwa na watu wengi zaidi ndivyo mianya ya kifedha inavyotokea. Tunaona mpaka hivi sasa kuanzia wachezaji wa ligi kuu ya NBC mpaka wachezaji wa under 20 kupitia kwa mawazo ya Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani, tumeona wachezaji wanapata mishahara yao ipasavyo, yani wote wanapata mishahara, haijalishi ni mchezaji wa ligi kuu au haijalishi ni mchezaji under 20, wote wanakwenda kupata mishahara. Kwa hiyo sasa soka letu limegeuka kutoka kwenye soka la huria, hivi sasa imekuwa soka la kisasa, soka la kulipwa. Yani limegeuka watu kuweza kutengeneza fursa nyingi sana ya kuweza kupata pesa, na imekuwa ni ajira rasmi sasa kwa nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo haya yote haya unaona Babu Ali anafanyika ni wamba wawili kabisa, Athumani Nyamlani ambaye ni makamu wa rais pamoja na Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la TFF. Babu Ali
Sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa ni kuongeza thamani kwenye ligi. Yaani ligi ilipopanda value ndio tunaona yote haya yanatokea.
kabisa.
Maana kupitia hilo pia tunaona wadhamini wameongezeka. Timu sasa kwa zile budget za kusafiri kwa sio shida. Tunaona upande wa Young Africans budget ambayo wameiweka, upande wa Simba budget ambayo wameiweka, safari zao wakienda nje kucheza mechi za kimataifa.
Kabisa. Kabisa.
Hii pia inaongeza nini labda kwenye ligi yetu? Timu mbili zimeenda. Hizi timu zote zinawakilisha taifa moja, hatua ya robo finali, Simba na Young Africans.
Kabisa.
Tuliona msimu uliopita kama sikosei ilikuwa ni Morocco, walikuwa ni Raja Casablanca na Wydad Athletic Club nao.
Kabisa Babu Ali. Na hii mara nyingi sana zimeonekana kwenye nchi ya Morocco, nchi ya Tunisia, nchi ya Misri, ambao ndo mara nyingi wamezoeleka kuweza kupeleka timu mbili, lakini kwa hivi sasa kupitia Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani wameweza kufanikisha hili Simba pamoja na Young Africans kuingia kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa Babu Ali, kwa namna ambavyo umesema, namna ambavyo ligi yetu imeweza kuwa na thamani kubwa zaidi, na ndio maana umeona kwenye mitandao mbalimbali, kwenye vyanzo mbalimbali, mara ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika, mara ligi yetu ni ya 6 kwa ubora barani Afrika. Je, nani ambaye anasimamia mpira? Je, nani ambaye amepewa dhamana shirikisho ambalo lipo Tanzania, yupi ambaye anaongoza? Na si Tanzania peke yake. Hivi sasa Tanzania sisi tumejaribu kuweza kuvuka zaidi mipaka. Tumeona mpaka Wallace Karia si uongozi wake Tanzania tu peke yake, bali mpaka CECAFA. Yeye ndio mwenyekiti wa CECAFA Babu Ali, yani vyama vya soka vya ukanda wa Afrika Mashariki ni CECAFA.
Yes. Afrika Mashariki, yes.
Kwa hiyo unaona mbali tuna kupiga mwingi kwenye shirikisho la Tanzania, bali mpaka kwenye vyama vya soka vya Afrika Mashariki na Kati CECAFA, yeye ndio mwenyekiti wake na bado anaendelea kupiga mwingi kweli kweli.
Tunaona wageni wako wanakuja kujifunza pia jinsi ya uendeshaji wa ligi.
Kabisa kabisa. Kuna vitu vingi zaidi ambavyo Karia ameweza kuvifanya pamoja na Athumani Nyamlani. Yaani kwenye maisha ya soka yani lazima mimi nashauri kwamba hawa watu bwana waweze kujengewa sanamu Babu Ali, maana kwa vitu ambavyo wamevifanya havijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa soka letu.
Sasa. Sasa.
Tumeona hao ndio wamefanikisha timu ya taifa kuweza kuingia AFCON mara mbili mfululizo, lakini namna ambavyo tumejaribu kuweza kupambana kwenye michuano ya AFCON ilikuwa ni manusura tu kwenda kuvuka kwenda katika hatua za 16 bora zaidi, lakini tumeona wachezaji walikuwa wanahofu tu katika mechi ya kwanza dhidi ya Morocco, lakini mechi zingine umeona namna ambavyo walikuwa wanapambana, namna ambavyo walikuwa wanapossess.
Yes.
Kwa hiyo ni mwanzo mzuri ambao tuko nao. Kwangu mimi waendelee hata miaka 8 ya uongozi wao, waongezwe tu ili tuweze kupata mafanikio zaidi.
Sasa. Katika hilo unaiona wapi Tanzania ikiwa sasa hivi tumefikia mpaka kwenye hatua hiyo, tunaona michuano mbalimbali ikizinduliwa kwenye ardhi ya Tanzania, ni historia ambayo itaweza kufutika.
Kabisa.
Tunaona pia timu kama hivyo inatinga timu mbili hatua robo finali kupitia uongozi wake, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia na makamu wake Athumani Nyamlani. Unaiona wapi Tanzania msimu ambao unaofuata?
Yes, Babu Ali, kama kupitia kwa uongozi wa Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani kwa TFF waliweza kufanikisha Young Africans kwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi sina shaka kabisa kwenye miaka hivi karibuni ijayo, basi timu moja kati ya Simba ama Young Africans itakwenda kuleta ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wana consistency nzuri, hususani kwenye namna ambavyo wanajaribu kuweza kuratibu mambo yote ya kisoka. Kwangu mimi very super, uongozi bora kabisa ambao umeshawahi kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania kwenye upande wa football, na imani kwamba kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuja, na si tu mashabiki wa soka na wadau mbalimbali tuweze kuwaunga mkono viongozi wetu, kwa sababu wanaopiga mwingi kweli kweli, na kila siku wanazidi kutufanyia surprise. Kila siku surprise zinaongezeka. Kwa hiyo tuende kuwapa ushirikiano, tuendelee kuweza kuwa support kwa hali na mali pale ambapo unahitajika msaada wetu sisi wanasoka, wanahabari, tuweze kuwapatia viongozi wetu ili waendeleze yale mema ambayo wako nayo na yale ambayo mazuri ambayo wanataraji sisi wa Tanzania tuende kupata faida juu ya soka.
Kitu kizuri kipewe sifa mapema ndio kitu ambacho naweza kusema siku ya leo. Na leo tulikuwa tunaangazia tu kwa vilabu vikubwa viwili ambavyo vinabeba nembo ya nchi ya Tanzania kupitia uongozi wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia, wamefika wote hatua robo finali, historia ambayo inaandikwa.
Kabisa.
Katika historia hiyo ya uongozi wake pia tunaona Young Africans baada ya miaka mingi sana wametinga hatua ya makundi, lakini pia Young Africans wametinga hatua ya robo finali, na kizuri zaidi timu zote mbili zimetinga hatua ya robo finali.
Kabisa.
Maoni yako ni muhimu sana kwa hiki ambacho tumekidiscuss.
Kabisa.
Tuambie tukio ambalo unaliona wewe au kitu ambacho unakikumbuka katika uongozi wake hata cha nyuma, lakini pia taswira yako kiujumla kupitia uongozi wake mazuri ambao ameyafanya mpaka hivi sasa hapo chini. Lakini pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 pia kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Sisi ni rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nilikuwa na mwenzangu Clinton Epimac, mimi naitwa Babu Ali. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.
Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.